Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwenda kwa sababu ya hofu. Ya nini? Hofu ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya nini? Maana nilikuwa siamini kama Mungu anaweza akanilinda kama saa hii ambavyo amenilinda. Bwana Yesu asifiwe. Ila saa hii nimepata kweli yake na muamini kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo nilikuwa nipo tu. Yaani nilikuwa kama watu wengine ambao tu Mungu anamtamka kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila baada ya kuja kutambua ile kweli ya kweli kabisa kabisa, nikaweka nanga ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe nikukaribishe uweke nanga kwa Yesu ndani ya mwaka huu.
Yes.
Usiwe mtu wa nia mbili, kuwa mtu mwenye nia moja. Kwa Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila jambo linawezekana ila ukisimama na Yesu imara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya ili usiyumbishwe na mtu, lazima wewe umesimama ndani ya nini? Ya Yesu ambaye yeye kila siku ni mkweli kuliko kawaida. Pia mwingine nikakombolewa kutoka katika kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tarehe 4 mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa 4 tulikuwa tuko ndani hapa tunaabudu. Ukapigwa radi hapo nje, wale waliokuwepo nadhani wanashuhudia, wanakumbuka, sawa? Niling'ang'ania kwenye umeme sio chini ya dakika 3 au 4. Sawa?
Amen.
Nini?
Kwenye umeme.
Umeme ni ngapi? Kwa kawaida mpaka vyombo vikawa vimeungua. Mtu vipi? Kama power mixer ikawaka, speaker zikaharibika. Pale kwenye breaker ikafumuka, ikavunjika vunjika.
Mita.
Mita nayo ikasalambatika, sawa? Ila mwili wa nyama Mungu akautetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi binafsi namshukuru sana Mungu, na huenda siwezi nikamlipa kadri alivyofanyia, ila mimi naamini taendelea kumtumikia yeye kama fadhila.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi napendezwa sana katika uwepo wa Bwana. Kwa mimi nimefikia mwisho, wako mengi, ila hayo ni machache ambayo Mungu amenitendea katika ukumbi ambao hauambiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hata wewe kaa imani wa Bwana na Mungu ataendelea kukusaidia.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sana na Apostle Michael Mwalyaje, maana ilikuwa baraka sana. Unajua kuna vitu vingi mtu anaweza asijue, sawa?
Amen.
Ila akafanyika msaada. Nini?
Msaada.
Msaada. Mpaka kuwa mimi hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unapokutana na mtu ambaye kasimama kwenye neno, hata wewe pia unakuwa wa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi nimebarikiwa sana kuwa naye.
Amen. Amen. God is good.